Mungu akubariki kwa kujifunza pamoja nasi tena. Kama tulivyoanza kipindi kilichopita kuzizungumzia siri za Mungu, na tulizungumza kwamba Mungu ni mmoja, hakuna miungu wengi. Tofauti kati ya Ukristo na upagani ni kwamba upagani kuna miungu wengi. Miungu wa kipagani ni miungu wasiojitosheleza, ndiyo maana lazima aweko miungu tofauti tofauti, labda mungu wa mvua, mungu wa jua, mungu kwa ajili ya mavuno na kadhalika. Lakini Mungu wa kweli ambaye tunamwabudu kama WAKRISTO ni Mungu anayejitosheleza, hahitaji msaada wa miungu mingine. Kwa hiyo kama Mungu Baba hajitoshelezi akaanza kuhitaji msaada wa Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tayari tunakuwa hatuna tofauti na wapagani wengine wowote. Tulisoma katika kitabu cha Isaya 41 na mstari wa 4. Biblia inasema, ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, aviitaye vizazi tangu mwanzo, mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho. Hili neno wa kwanza na wa mwisho ni neno ambalo Wagiriki wanaliita Alfa na Omega, Kiebrania Aleph Tov. Maana yake kama Mungu ni wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine yoyote. Sasa tulisema tutaangalia kwa nini kama Mungu ni mmoja na hakuna mwingine yoyote, kwa nini alisema na tumfanye mtu? Kwa nini alitumia wingi na tumfanye mtu? Katika lugha ya Kiebrania neno Mungu ni El, kama ilivyo kwa Kiarabu Allah. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia pale Mwanzo 1:1 ambapo Mungu anaanza kuumba, jina lake anatajwa kama Elohim. Kwa nini Elohim? Kwa sababu Elohim ni jina la Mungu, lakini ukiwa umeweka wingi. Sasa kwa nini mtu awe mmoja lakini huwa umeweka wingi? Kiebrania kama zilivyo lugha nyingine nyingi za Kiafrika hasa Kibantu, unapoonesha heshima kwa mtu lazima uweke wingi. Kwa mfano, unapokuwa umetumwa, labda we ni mtoto umetumwa kumuita baba yako, hauwezi ukafika ukasema baba unaitwa, utasema baba naitwa. Unapokuwa labda nyumbani, wewe ni mtoto umetumwa kumkaribisha baba chakula, hauwezi ukafika ukasema karibu chakula, unasema karibuni chakula. Kwa hiyo hili neno Elohim ni wingi, lakini haumaanishi kwamba Mungu ni wengi, ila inamaanisha heshima kulingana na heshima alionayo Mungu. Kwa mfano, nitakusomea kitabu hiki cha Mwanzo lakini kwa lugha ya Kiebrania, Mwanzo 1:1 anasema hivi: Bereshit bara Elohim et hashamayim vaet haaretz. Unaona, anasema Elohim hapo mwanzo Mungu. Ile Mungu ametumia Elohim, sio El ya mtu mmoja, Elohim ya wingi, lakini mbeleni anasema akaziumba, sio waliziumba. Kwa hiyo wingi unaotumika hapa ni wingi kwa ajili ya heshima. Hivyo hivyo basi, hata kwenye hii Mwanzo 1:26 anaposema na tumfanye, ile neno tumfanye ni wingi wa heshima. Ndiyo maana ukiona mstari wa 27 inasema Mungu akamfanya, sio wakamfanya mtu kwa sura zao, no, ni wingi kwa ajili ya heshima. Kama tulivyosoma kwenye Kumbukumbu la Torati 6:4, anasema sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana ndiye mmoja. Mungu sio kigeugeu kwamba hapa Bwana anasisitiza kwamba ni mmoja, kesho aanze kusema ni wengi, wako 10, wako watatu. Hapana, hakuna cha Mungu Baba, hakuna cha Mungu Mwana, hakuna cha Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu ni mmoja tu. Kwa nini watu hawaelewi? Ni kwa sababu neno la Mungu liko katika siri, ni fumbo, ili mwenye akili aelewe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 13, Yesu aliongea kwa mafumbo mbele za watu. Wanafunzi wake wakamfata wakamuuliza, Bwana, kwa nini unazungumza kwa mafumbo? Ukisoma huu mstari wa 13 anasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Kwa maana nyingine ni kwamba kuna watu ambao Yesu mwenyewe alitaka wasielewe, ila pia kuna watu wachache ambao wamefunuliwa siri za Mungu. Nirudie tena kama nilivyosema, sio kila mtu anayesimama anamzungumzia Mungu anamfahamu Mungu vizuri. Hapana, kwa sababu Mungu sio mtu rahisi kiasi kwamba yoyote anaweza akamjua tu akamzungumzia. Tukiangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 10 na mstari wa 7, Biblia inasema, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Sasa basi, kama tulivyojifunza siku ya leo, tumeona ya kwamba Mungu ni mmoja na tumezidi kuthibitisha kwamba Mungu ni mmoja. Kipindi kinachofuata tutaanza kujadili utatu kwa kina. Tutaangalia ukweli na uongo juu ya dhana ya utatu, tutaangalia chimbuko lake. Kwa pamoja tutajifunza siri za Mungu na tutamfahamu vizuri. Mungu akubariki kwa kuwa pamoja nasi.